Huku visa vya mauaji vikizidi kuripotiwa katika maeneo tofauti ya humu nchini na haswa yanayosemekana kusababishwa na msongo wa mawazo.
From school.
Sasa viongozi wa kidini wameelezea hisia zao kuambatana na yanayofaa kufanywa ili kukabiliana na visa vya watu kujiua na kuzongwa na mawazo.
Watu na especially teenagers na wale wako katika adolescent stage, wengi wao ni depressed kwa sababu hali ya maisha imebadilika, na vile watoto walikuwa wanalelewa hapo awali imegeuka, na sasa ni kama kanisa wakalengeza kamba mahali na pia shuleni kwa sababu ya nidhamu na jinsi ilivyokuwa hapo awali imebadilika, na hiyo transition imepoteza watoto wengi. Naye mzazi kwa sababu ya kazi nyingi, huyu ameajiliwa na kampuni, huyu anaenda wiki mzima, anarudi usiku, baba, mama, wote wameacha ile sehemu yao na jukumu lao kama wazazi.
Akizungumza wakati wa mkao na wahubiri katika mashule, Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki aliwataka kuwa katika mstari wa mbele kuwapa matumaini wananchi.
Kwa hivyo tukaona kama kanisa ni lazima tuwe na strong team ambao inashikilia hao watoto katika secondary schools na kuwasaidia wale ambao wako na mastress, kuwasaidia wale wako na shida mbalimbali, kuwasaidia na kuwapatia guidance and counseling, na ili waweze kupona na waweze kufanya hata mitihani vema. Kwa hivyo ni timu ambayo pia inasaidia performance ya shule, kwa sababu pasipokuwa na nidhamu na good morals, basi hiyo elimu ni ya bure.
Alishikilia kuwa wazazi wako na nafasi njema ya kushirikiana na kanisa kikamilifu ili kukuza nidhamu miongoni mwa wanafunzi na kwa pakubwa kuzuia vifo.
Sio watoto peke yake depressed, hata wazazi wao. Kwa hivyo this is a sick society, and this sick society inahitaji watu wa kuitibu, na hasa sana magonjwa yanayoambatana na mambo ya kiroho na kama depression. Watu wengi ni depressed kwa sababu hasa wakati wa COVID-19 wamepoteza kazi, wamepoteza biashara zao. Sasa walikuwa na heshima, wanaona hawaheshimiwi. Wengine hata kanisani siku hizi hawaendi kwa sababu anaona yeye alikuwa hapo, alikuwa na support, na labda anaona ni kama amedunishwa sana kimaisha.
Inaaminika watu milioni 1.9 nchini wangali wanakumbwa na msongo wa mawazo, huku asilimia kubwa wakiwa kati ya miaka 14 na 29.